Jamani, kwanza yetu ametufungaje?
Eh. Itaeleweka Kigoma.
Mnasema
Itaeleweka Kigoma. Simba nguvu.
Simba nguvu moja.
Bingwa wa Afrika, bingwa wa Tanzania. Hoyo nguvu moja. E bana, kama kawaida Mr. Mustafa Kirua Tabata shule. E bana, Kigoma kunawaka, Kigoma kutawaka. E bana, mimi kama mimi shabiki, kwa kweli mimi haya maneno natoa moyoni mwangu. Kama Yanga akinifunga Kigoma, kama Yanga akinifunga Kigoma, njooni mchome fremu yangu pale, yani ina mali zote, mali kama zote.
Mimi naitwa Ibrahimu Waule, mimi ni mshabiki wa Yanga. Nachoweza kusema Simba si timu ya kuisumbua Yanga. Kwanza Simba sio mpinzani wa Yanga kwa sasa hivi Bongo. Simba sisi ni mtu wa kumkanda, kila anapokutana sisi tunamkanda tu. Si Yanga haingii na matokeo uwanjani. Yanga haichezeshwi na Manara kwa mdomo wake kwenye media. Yanga ni brandi kubwa. Kwa hiyo Simba ajiandae kukandwa, tutamkanda. Hapa tumemgusa, lakini tunaenda kumkanda. Kwa hiyo wasitegemee. Msemaji wao alisema atajiondoa kwa Yanga ikimshinda tena. Sasa kitu nina kumwambia Manara ajiandae tu kwenda kulima, si Mkuranga si wapi, lakini Yanga itamkanda Simba tena.
Nchi mzima furahieni, shangilieni, msiwe na wasiwasi na mzee Mpili. Mzee Mpili ni mwenyeji wa Ikwilili. Mimi naitwa Mzee Matimbwa, mwenyeji wa Muhoro. Mitego yake na shughuli yake ishajulikana. Yanga tarehe 25 Kigoma anakufa goli 3, na huyo mzee Mpili ataona aibu siku hiyo, shughuli yake imekwisha. Msiwe na wasiwasi, mzee Mpili hawezi kuwakasirisha watoto, na wampe tiketi ya kwenda na kurudi, kama sivyo watamsahau huko, atashindwa jinsi ya kurudi.
Kwa majina naitwa Fabian Lingo, mshabiki namba 1 kindakindaki. Natokea maeneo ya Tabata, Tabata shule. Ukiulizia tu bwana Fabi meneja, alafu jina meneja Kifaru, wanajua Simba namba 1. Eh bwana, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kilichotokea jana, kwa wachezaji wetu, viongozi wetu, tufanyia mashabiki kama mashabiki wa Simba, wapenzi wa Simba. Ni heshima kubwa kuchukua back to back mara 4 ubingwa wa VPL. Lakini bado tuna deni nao, tuna deni nao kubwa sana. Kilichotokea tarehe 3 kinatakiwa kilipizwe tarehe 25 Kigoma.